Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekanusha vikali madai yaliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Juma Lado kuwa kampuni ya AGL iliyopewa dhamana ya uendeshaji wa bandari ya mizigo Malindi inaitia hasara serikali. Licha ya madai hayo, makamu mwenyekiti huyo ameitaka serikali kuvunja mkataba na kampuni hiyo ya AGL kwamba haina uwezo na uzoefu wa uendeshaji wa bandari.
Katika mkutano na waandishi wa habari, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali haina mpango wa kuvunja mkataba na kampuni hiyo, kwani ufanisi katika bandari umeongezeka uliotokana na uingiaji wa meli za mizigo na mizigo kuongezeka.
Suala linalotokea hapa si kwamba ufanisi umepungua kutokana na uendeshaji wa bandari, lakini bali ni ukweli usiopingika ni kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya meli, lakini pia ongezeko kubwa la idadi ya mizigo katika msimu huu wa kipindi cha Ramadhani. So wakati mwingine unaweza ukajilaumu kwamba ufanisi umepungua, lakini ukitizama kwa upande mwingine, biashara imeongezeka, bidhaa nyingi zinakuja, lakini uwekezaji pia katika nchi yetu umekuwa sana.
Mchakato upatikanaji wa kampuni ya AGL kuhusu uendeshaji wa bandari ya mizigo ya Malindi Zanzibar, Waziri Khalid anasema mchakato ulifuata taratibu zote za kisheria.
Mwekezaji huyu amepatikana kupitia sheria ya PPP, sheria nambari 8 ya mwaka 2015. Hakuna kilichokiukwa kwa upande wa sheria.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar Akif Alhamisi anasema mafanikio yanayotokana na uendeshaji wa bandari ya Malindi chini ya kampuni ya Africa Global Logistics ni kuongezeka maradufu kwa ukusanyaji wa mapato.
Kuanzia Januari hadi Januari 25, bilioni 2 kwa wastani kila mwezi tunapokea, na kuanzia Septemba hapo walipoanzia kazi hadi Januari ni bilioni 29.3 zimeweza kuingia ndani ya shirika la bandari, na hizo ni hesabu ambazo tumepokea kutoka mtendaji mmoja, kampuni moja tu ya ZMT.
Mapato yatokanayo na makusanyo ya uendeshaji wa bandari tayari serikali inatumia fedha hizo kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Shumba, bandari ya Wete, bandari ya Fumba, bandari ya Mangapwani na uwekezaji na uwekaji wa mifumo ya ulinzi katika bandari ya Malindi Zanzibar. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.